Chitab Kalenjin tesetai tetutietab Nenetesetai Extra. It's a weekend akemite one on one ak Kim Mkale wa Trans Nzoia, inendet ko influencer of the week ne kakihosten eng betutab rani eng studio. So tebutik alak tugul cheitindoi eng Kim Mkale wa Trans Nzoia, amoche kityo iwe Facebook page nebo Nenetesetai, inde yotok tebutieng'ung asikemuch ketebe inendet ketesetai. Of course angen ale you're enjoying your weekend. Kora imuch imwaiwech kole imite ano, iwochenech imite ano, umite ang'o, what's your plan for tomorrow being a Sunday, asikemuch kora kesharen ak mafans chechoket. Ko ngitinye kora shout out, ikase mara takikat chi ne imeche ikat eng mahali, inde kityongon comment neng'ung asikemuch kesoman as we go. So right now amache kebe maswali chebo biik chekakoyok eng Kim Mkale wa Trans Nzoia. Kuna Judith Cherotich kale, "Hi Jackie, msalamie sana Kim Mkale wa Trans Nzoia, mi ufollow content yake sana pale TikTok. Kindly muulize social media zake ni gani na anapatikana wapi. Otherwise content iko sawa, aendelee kujikaza na atafika mbali."
Kwanza Facebook, usearch Mkale wa Trans Nzoia, wanifollow hapo. Alafu TikTok Mkale wa Trans Nzoia, YouTube Mkale wa Trans Nzoia, Instagram Mkale wa Trans Nzoia. Yeah.
So YouTube pia ni Mkale wa Trans Nzoia na mimi nataka watu wa kusubscribe, right?
Yeah.
So pale YouTube angen ale chitugul kotindo smartphone, oba kityo YouTube osachan Mkale wa Trans Nzoia, subscribe kama huja subscribe, ngotko ki subscribe and kindly share asikomuch koityi biik chechang kounoto kokakesupporten Kim Mkale wa Trans Nzoia. Pale TikTok kora Kim Mkale wa Trans Nzoia, follow. Pale Facebook Kim Mkale wa Trans Nzoia, like the page, na pia Instagram Mkale wa Trans Nzoia. That way wakakesupporten talent, kakesupporten artist na atasikia vizuri. So kuna Brenda Cheruto, watching live from Nakuru County with my lovely husband. Msalamie sana Kim Mkale wa Trans Nzoia na umuulize like sasa si hao watu huwa anawaprank wanashtuka sana. Otherwise nafurahia sana content yake na inachekesha kweli kweli.
Yeah. So hao watu huwa wanastuka sana. Obvious tu, juu hata yeye nikimpata sahi atasimama. Hata kama ameniona atasimama. Yeah, lazima tu atakimbia. Yeah.
Okay. Aya, Elkana, muulize Mkale wa Trans Nzoia alipata wapi courage ya kuvaa hivyo na kwenda like kufanya pranks zake, because najua also it's not easy na inataka courage. Ni nini anaweza encourage another content creator upcoming mwenye ndio anaanza tu?
Kitu ya kwanza, content creator kwanza haitaki uoga. Inafaa kwanza umeset kila kitu free. Hufai ukuwe muoga hata kidogo. Mimi yangu ilianzia high school, nilikuwa na face crowd kubwa sana. Yeah, mi nilikuwa naongea na act kwa watu wengi sana. Yeah. So ukitaka kuwa content creator haifai ukuwe muoga. Haifai ukuwe muoga. Inafaa ukuwe tu na courage tu, unasema tu hii ndo nafanya na ni hivyo. Haifai ukuwe muoga hata kidogo. Yeah.
Okay. Kelvin, msalamie sana Kim Mkale wa Trans Nzoia, mwambie talent lazima naye tu support. Changamoto yake ya simu. So sisi kama mafans tukitaka kumsaidia apate kamera poa, tutampata wapi? Otherwise tunataka more content, especially clear. I follow you pale TikTok na naona kidogo content yako siku hizi sio clear kama ya kitambo.
Yeah, ni ukweli content yangu si clear kama ya kitambo juu niko na challenge ya kamera. So ningepata support from my fans, at least nipate kamera, nitakuwa nawawekea kitu at least iko sawa kuliko ile ya simu. Simu inaharibu kwanza quality ya video. Sometimes ukiwa na simu ukose mtu wa kushikia kukuchukulia video, but ukiwa na kamera utakuwa na mtu wako personal director mwenye atakuwa anakusaidia. So mi support nilikuwa nataka ni kamera, yeah, from my fans, na mi nitashukuru sana.
So hiyo kamera, tuseme fans wakitaka kusupport, probably uko na namba yenye wanaweza kupata nayo ama wanaweza kujenga kwa kitu nayo.
So namba yangu kwanza kuna nimeweka kila mahali, iko kwa Facebook page, iko kwa TikTok, kwa bio, nimeweka pia YouTube na Instagram. Yeah.
Na unaweza sema pia.
Yeah. So namba yangu ni 07 69 65 15 62.
07?
07 69 65 15 62. Na pia nafanya advertise na international views. So inamaanisha yani ina trend Kenya mzima na inaenda other country. So ukitaka nikuadvertisie anything product, mi niko available, unanipigia ama unani SMS kwa hiyo namba 07 69 65 15 62. Yeah.
So jina inaleta nani?
Jina inaleta Kipkoech Chesum.
Kipkoech Chesum.
Yeah.
Okay. Rachel, msalimie sana Kim Kale wa Trans Nzoia na umwambie ako sawa sana. Kuna jamaa, he is also a content creator, ako Nakuru and does something similar to Kim Kale wa Trans Nzoia. Ashaipata backlash probably juu content zao ziko almost the same, ama anaihandle aje?
So kwanza mi nitachukulia huyo ni anaitwa Elvis. Elvis ni kama mentor wangu, yeye ndio. Juu yeye amekaa kwa industry sasa, amekaa 6 years. Yeah. So kulikuwa na issue. Kulikuwa na issue kidogo kuhusu mambo na content, but mimi sikuwa na intention ya kufanya kitu anafanya. Mi I come up with this content nikiwa high school. Yeah, nilianzia nikiwa high school drama. Nikiact kama mganga. Nikaanza hivyo. So wakati aliona nimeanza kufanya hivi, alicomplain kidogo. But tulikuja tukaelewana tena. Yeah, tulikuja tukaelewana, akasema hakuna issue. Na akasema hata nikitaka collab na yeye, yeye si mtu mbaya, hawezi kataa. Yeah, so kulikuwa na quarrels kidogo lakini tulielewana. Yeah.
So tuseme maybe juu wewe maybe uliface hiyo challenge, probably kuna mtu mwingine ameona content kaa hii na anataka kucopy. Because unajua mtu anaweza taka, yes, mtu anaweza kucopy lakini haiwezi kuwa original of you, si ndio?
Yeah.
So wewe ukipata mtu anafanya content kama hii yako, utamsupport ama utafanya aje? Ama maybe mtu mwenye ako na plans ya kufanya content kama hii yako.
So mimi personal sina issue na hiyo. Yeah, mtu tu kama anataka, anafeel ako courage na anaweza fanya kitu, anaweza fanya tu. Yeah, anaweza fanya, hata tunaweza kuta. In fact, kwanza hata mimi nitafurahi juu tutakuwa wengi, tukiamua tuende kama ni watatu, tumeua show. So mtu kama anataka kufanya hii content, mi siwezi kataza mtu. Yeah.
Okay. Aya, kuna Frida Cheptoo, "Hi Jackie, watching the show nikiwa Eldoret. Msalimie sana Kim Kale wa Trans Nzoia, nimemwona kwa shows kadhaa huku LD na pia anakuwa na support sana kutoka kwa wasanii. Muulize walijuana aje."
Kwanza mtu wa kwanza, msanii artist wa kwanza mi kujuana na yeye, nakumbuka ilikuwa Tsunami, Tsunami Baby. Huyo ndo msanii wa kwanza nilijuana na yeye. Na huwa tunaongea na yeye. Hiyo ni wakati nilifanya challenge. Kuna wimbo aliimba na Angela Kerebei na Bilon, ile "I Will Never Give Up". I will never, I will never give up. I will never. Alikuwa anaimba hiyo wimbo, so nikafanya hiyo challenge. Hapo ndo nikajuana na Tsunami Baby, akanitext, akaniambia thanks sana. Juu hiyo wimbo ilitrend. Hata kupitia mimi, hiyo wimbo nilifanya ikatrend. Nilisupport hapo. Yeah, ndo nikaanza kuongea naye. Hata sahi bado huwa naongea naye. Akitoa wimbo mpya ananiambia, "Hey, Mkale, umefanya challenge kweli?" Namwambia nilifanya kitambo. Unaweza pata ametoa ngoma, ameshaweka kwa TikTok. Like kama 30 minutes, juu akiweka hata lazima anitag, hivyo ndo nilimwambia. Unapata nimejifunza wimbo, nishatoa challenge. So nilijuana naye hapo. Mwingine ni Angela Kerebei. Huwa naongea naye. Ni rafiki yangu. Na kuna mwingine tena anaitwa Pokot Boy. Pokot Boy mahali nilijuana na yeye ni alikuwa anaperform. Alikuwa anaperform Baringo. So nikaenda kule na hizi attire zangu. So wakati alikuwa anaperform, mi nikatokea. Kutokea sasa mahali yeye Alinipenda na akanijua vizuri na akaanza kuongea na mimi. Ni wakati mimi niliingia kwa hiyo dance ya ngoma yake ati Okumbo tai, Okumbo let, imite nyono. So nikaenda nikadance hapo, nikaperform kabisa. Sasa hata kwa YouTube sahii, kwa kila mahali ukienda kusearch tu hiyo events ilifanyika huko, naonekana kila mahali juu kamera ilipenduka ikaanza kuniangalia mimi sasa. Na watu walikuwa wanapiga nduru kabisa. Though maskari walikuwa wananikataza. Askari walikuwa wananikataza ati wewe usiende huko, ni mwenda wazimu. So mimi kitu huwa nafanya, huwa navaa saa yangu ndo mtu asijue mimi sina akili. Huwa navaa saa na naweka simu mahali. Ndo mtu akiniambia hivi na hivi, naambia angalia, mi niko na saa, niko na simu, mi si mwenda wazimu na ndio hii picha yangu. So nikaperform hapo kabisa, niliperform hapo kwa Pokot Boy. Na watu wakafurahi sana, walipiga makelele sana hapo, nikajuana naye. Akakuja akanitext akaniambia thanks sana. Yeah, so akaniambia events yote yenye itakuwa within atakuwa ananiambia. Yeah.
Geoffrey Kosgei, msalimie sana Mkale wa Trans Nzoia na umuulize anajiepushaje from challenge ya probably watu wakifikiria yeye ni mwendawazimu na pia anaweza kuwa attacked because watu wanafikiria hayuko sawa. Ashai face situation kama hiyo?
Yeah, of course nishai face. Kuna watu wengine watu hawakuwa wanajua. Nilienda kufanyia mwanaume, kumbe alikuwa serious. Akakuja akanishika, akaniweka chini, akanifinyia chini. Lakini kuna wale wenye walikuwa washaniona, walikuwa wanapita, wakakimbia. Wakakuja wakamtoa, wakamwambia ni content, na huyo jamaa pia akaelewa. After wameniacha, like after wametugawanisha mimi na yeye juu alikuwa ameniweka chini, ananifinyia chini. Anasema hii ni vitu gani? After sasa ameniweka chini, mtu akakuja akatugawanisha, akatutoa, akakuwa separate. After hapo akamwambia hii ni content, ni content hivi na hivi, akaelewa. After tu tumemaliza hivyo. Na alifanya hiyo content vizuri sana. Tulifanya na yeye content hapo hivyo, na hiyo content alifanya vizuri sana. Na nikaipost, na ikaenda tena over million views. Yeah.
So like, na ushaikuwa attacked ile like maybe watu hawakujui wamekuattack ama in case in a scenario like that unajiprotect aje? Huwa unaenda na mtu ama unafanyaje?
Yeah, huwa naenda na watu kama watatu hivi. Yeah, naenda na watu watatu so that mtu akijaribu kusema huyu ni mwenda wazimu, sijui tufanye nini, wana shout. Au wana shout na mwenye alikuwa maybe anataka, alikuwa na intention ya kunipiga ama kunifanyia anything, ananiwacha juu wengine wameshout, atashout tu content, content, content. Juu si mara ya kwanza. So mtu hawezi nipiga, ataniwacha tu.
Okay. Yeah. Aya, kuna Yulita Cheptoo, msalimie sana Mkale wa Trans Nzoia. Mwambie tafadhali arudie hiyo namba, alafu muulize anaweza pia attend events. Nitampata aje?
Yeah, events mi huwa naenda kwanza. Hizi ma events hizi za kama women empowerment, hizi ma, lakini si sherehe, ma harusi, kitu kama hiyo hapana. Lakini hizi ma events hizi za entertainment, mi huwa naenda, huwa na entertain watu. Yeah, huwa napiga sherehe tu, sina shida na kuenda ma events. Yeah.
So atakupata aje?
So ukitaka kunipata utanipigia tu kwa hiyo namba nilikuwa nimesema, wacha nirudie. 07 69 65 15 62.
07?
07 69 65 15 62. Yeah.
Aya, kuna Joyce, msalimie sana Mkale wa Trans Nzoia, ask him, ashaifikiria probably ku give up kwa stories za content creation ama?
Yeah, nishaifikiria ku give up. Mahali nilitaka ku give up na hiyo content. Kuna wakati nilifanya content moja na mwanapolisi. So kufanya na hiyo content, alikuwa na gun. Na sikuwa nimejua rules za TikTok. Sikuwa nimezifuatilia vizuri. Sasa mi nilifanya na yeye, nikafanya na yeye content tu mzuri, ikakuwa ile yenye mtu tu akiona hivi, atarudia karibu mara tano hata. Nikafanya, nikapost jioni moja. Kupost, Nikafika asubuhi nikapata imefika, ilikuwa 800K views na ilikuwa within, ijafika 24 hours. Yeah, ilikuwa within 24 hours, 800 and above K views. So mi nikasema, "Ah, hii sasa hii iko sawa, hii itaenda kabisa, hii itani boost." Sasa mimi kufika jioni, nakuja napata akaunti yangu iko na warning. Warning. Kutap hivi inasema ati nilitumia weapon, nilitumia mahali haitakikani. Juu huyo askari alikuwa amebeba hiyo bunduki kwa mkono na alikuwa ananionyesha hivyo, so TikTok ikakataa. Kukataa hivyo, ika delete hiyo, ika nini, ikatoa hiyo video yangu. Mi nikaenda nikaidelete, nikaitoa permanent. Kuitoa, kufika kesho yake nikapata akaunti yangu imebaniwa. Sasa nikashindwa, we, sasa nitaanzia wapi? Nikajaribu ku nini, kutuma, inaitwa nini?
Message ya kurecover.
Nikatuma hiyo message, but ilikataa, haikukuja. So mi nikakaa karibu 3 days sikufanya, nilikuwa nimesha give up, nimewachana na hii vitu, hata hii nilikuwa nimeanza hata kutupa nje tena. Nikasema siendelei tena. Lakini wakati account ilirudi, nilifurahi sana, nikasema.
Ukajuaje account imerudi?
Nilirudi kwa TikTok, nikapata hizo video zangu bado ziko, haijabaniwa, inaonyesha iko sawa. Na hiyo warning imepotea, juu hapo juu ilikuwa imeweka warning na exclamation mark. So account yangu ikarudi na nikalearn hapo kitu, kuna vitu siwezi fanya naye content. Hata panga naogopa sana. Yeah.
So like for a content creator mwenye ameanza tu na like, hey, haishiki, juu wewe unasema ulianza kuimba haikushika, ukaanza kuact haikushika, ndio ukaanza hii content. Wewe unaweza mwambia nini mtu mwenye ameanza tu na ana feel like, hey, anataka ku give up?
Kwanza kama mtu mwenye umeanza content creation, like kuna my friend nilisoma naye anaitwa Yego, Owen Yego, Owen Kipyego. Nilisoma naye na alikuwa ameniuliza nitafanya aje juu najaribu, inakataa, najaribu, inakataa. So mi nikamwambia, na alikuwa anaimba. So mi nikamwambia ajaribu at least kitu, asiimbe tu. Unajaribu, unafanya kuimba moja, unakuja unafanya kama ni drama moja, kama ni kuimitate moja, hivyo uone yenye inakubali, unaona yenye inaenda views, inapandisha views, yenye iko views ya juu, unashikilia hiyo, unajaribu jaribu tu. Juu ukifanya kitu moja, maybe umefanya for long na unaona inakataa. So hii haiwezi. So ni kujaribu tu, unajaribu kitu at least iko unique yenye mtu anajua. Hata huyo kijana huyo Owen, nguo zenye anavaa hadi ni different sana. Hata kwanza ni different. Vile amejipanga ni different, lakini the problem is anafanya kitu moja, anaimba, na ameimba sana sana, ameanzia kitambo sana. So inafaa una change, si ati unafanya kitu moja, ukiona imekataa, come up na kitu unique. Unafanya, ukiona imekubali, endelea na unaendelea kufanya ikuwe perfect. Like kama mimi, nilikuwa nafanya, like, mi nilikuwa nakimbia, nikikimbia, nikienda, nakimbia kabisa mbio yangu yote. Nikiona mtu nataka kukimbize, nakimbia yangu yote mbio kabisa, naenda mbele yake, mbele ya mtu nataka kumprank. So nikienda mbele yake nasimama, nikimwangalia hivi, anaanza kutoroka, anatoroka kabisa, anaenda. So hiyo ilikuwa sasa nafanya kitu reality, si nini, si script na act na mtu. So nikakuja kuona, nitafanya aje na si ati kila siku nitapata mtu wa kufanyia prank. Lazima nitafute, maybe nikikosa inafaa ni act. So kitu nikafanya, mi nikatafuta, unaweza pata tuseme unataka kufanya na msichana content, unataka kufanya naye prank, na unaweza pata pengine hana mbio, atakimbia aje? So nika come up na idea, nikakuwa sasa natengeneza kitu, at least nikipata mtu mwenye hawezi kimbia, kuna kitu naweza fanya. Nikachukua pipe ya maji. Nikachukua pipe ya maji, nikaunganisha hivi, ikae like, ukiingizia kwa mtu hivi, kuna mahali unaweza shika na huyu mtu hawezi enda.
Sasa hiyo nilikuwa nafanyia kwa watu wenye hawezi kimbia. So nikikimbia kabisa, sasa mtu atadhani kabisa, ah, hii ni ukweli. Nikikimbia naenda nyuma yake nikimvalisha hivi. So tunavurutana hapo, tunavurutana hivi hivi. So hiyo ni kwa mtu mwenye hawezi kimbia. Lakini nikipata mtu mwenye anakimbia, lazima tutakimbia tu, tunaenda tu.
Okay, kuna Dominic atumuulize kwa hii pranks zake ni nini amejifunza from his content creation.
Mi kwanza nimejifunza. Unajua mi hata vitu vingine huwa nafanya lakini siwezi cheka hapo, nakuja kucheka baadaye. Wanaume kwanza, hey. Mi nidhani wanaume ndio ifai watoroke hata. Lakini unapata mwanaume anapiga nduru, like kwa video zangu iko wanaume wanapiga nduru kabisa. Wanaume wanapiga nduru kabisa, si rahisi.
Mbona unatesa boy child? So wana scream kabisa, wanapiga nduru.
Mi nikianza kufanya hii content, mi nilikuwa nadhani like maybe wasichana ndo waoga kabisa, lakini unaweza pata msichana ako na courage kabisa, anaweza kimbia lakini hakuna anything atapiga. Lakini mwanaume kuna video karibu 4 ya wanaume na ni wanaume wakubwa. Yaani walipiga nduru ile kabisa, ile kabisa nduru yenye.
Wameshtuka.
Wanalia kabisa ile wamestuka. So mi kitu nimelearn, wanaume we, wanaume inafaa tu change.
Aya, sha na watching nikiwa Baringo Kabarnet Town, msalamie sana Kim Mkale wa Trans Nzoia. Nilikuwa naye event ili happen Baringo na alitufurahisha sana. Otherwise tunakupenda na tutakusupport kabisa kwa content creation. Tafadhali share namba yako so that we can support you.
Yeah. So namba yangu bado nitarudia. Ukitaka kunisupport namba ni 07 69 65 15 62. 07 69 65 15 62.
Okay.
Yeah.
Aya, kuna Gladys watching the show nikiwa Nakuru, msalamie sana Kim Mkale wa Trans Nzoia. Muulize kama ako single or taken, na kama ako taken, ashai prank demu wake venye amevaa hivi na aliichukulia aje?
Hey, mi si yuko single kwanza.
Uko taken?
Lakini sijaoa.
Eh, najua.
Lakini si yuko single.
Uko in a relationship.
Niko na mtu. Na hata kwanza girlfriend wangu kwanza huwa hana shida hadi. Huwa anafurahia tu vitu nafanya. In fact kwanza huwa ananiambia, "Hey, ukikuja tunaenda." Yeye anataka kuwa kwanza director wangu. Ananiambia, "Hey, ukikuja mimi ndo nashika kamera." Hana shida, kwanza huwa anacheka tu. Yeah, ako tu sawa.
Sa anauliza ushai prank?
Ah, sijawahi. Sijawahi jaribu kumprank.
Mbona?
Ah, sijawahi. Tunaonanga tu like siwezi, sijawahi jaribu kumprank.
But wewe uko taken. Okay. Aya, Wesley msalamie sana Kim Mkale wa Trans Nzoia. Jamaa ako sawa sana. Muulize ni nini anaweza ambia upcoming content creators wenye wana look up to him.
So wale content creators wenye wanaanza, inafaa tu uwezi usi give up mapema. Juu hata mimi siku give up. Mimi account yangu nilikuwa nayo kuanzia 2019. 2019 hii account, but nilikuwa naimba tu, like sikuwa napata, nilikuwa ile tu ya kuimba, nafanya challenge za gospel, Kalenjin music, hizo zote. Na hiyo nimeichunga, nimeichunga mpaka nimemaliza shule, nimeona kitu naweza fanya. Nikaamua nifanye hivi na naona si mbaya. Hii, by next year nitakuwa maybe over 50,000, over 150,000 followers. Na nitakuwa nimesonga kabisa. Unaweza pata kuna mtu maybe alianza hata 3 years ago lakini bado hajafika, na ni content anafanya bado hajafika mahali mimi niko na yangu ni ya 3 months, sasa inajaa 3 months. So mtu ifai a give up, inafaa ufanye kitu at least. Kama unafanya hiyo na unaona watu wanapenda, unajaribu, unaifanya at least unaongeza kitu juu. At least ikuwe unique.
Na bidii.
So wale wenye wanafanya content, wenye wanaanza, usi give up. Jaribu kabisa. Kuna marafiki zangu wenye wako side ya Baringo pia. Janice, Kuna mwingine anaitwa Popular, ni waimbaji pia. Wang'ang'ane tu kabisa. Huwezi give up. Unajua kitu mzuri haikuji haraka.
Ni kweli.
So inafaa ustruggle kabisa, ung'ang'ane, inafaa ujitume. Yeah.
Aya, kuna Victoria, mwambie anipatie hiyo gitaa yake. Otherwise hiyo gitaa pia huwa ana act nayo au?
Sasa hii gitaa, hii kwanza nilipewa ni wakati kuna music, kuna wenye walikuwa wanashoot music walikuja kunitafuta. Walikuja kunitafuta. So unajua vile nimevaa hivi kwanza, nikisimama mahali naweza attract watu wote sana wakajaa mahali penye, mahali niko. So walinitafuta wakasema wanataka kushoot video kwa street na hawana otherwise, hawajui venye watafanya watu wajae. So kitu walifanya, mi walinipatia gitaa, mi nikaenda nikalala kwa lami. Watu wakakuja, kitambo watu warealize ni video wanashoot, washamaliza. So mwenye alikuwa anashoot hiyo video alinipea hii juu hiyo wakati walikuwa wanashoot hiyo music, walinipea nikatumia hii na wakaona naweza itumia vizuri, nikafanya nayo, tukamaliza nini, akanisurprise na hii.
Wow.
Yeah.
That's nice. So because of time, as we wind up, probably wewe kama Kim Mkale wa Trans Nzoia, unajua kuna mafans wengi walikuwa wanakungoja sana. Ni nini message ulikuwa unasikia leo unataka kuongelesha mafans wako? So kamera ni hiyo, nataka uangalie, uwaongeleshe.
So mafans wangu wote.
Hii. Yeah.
So mafans wangu wote, thanks sana kwa kunifollow. Endeleeni hivyo hivyo, mulike video zangu. Munifollow pale YouTube, Mkale wa Trans Nzoia, musubscribe kabisa. Haya, Facebook page pia ni Mkale wa Trans Nzoia. So mi nilikuwa na request, challenge niko nayo ni kamera. Na at least nikipata kamera mzuri yenye naweza shoot nayo video, sitatumia peke yangu juu nitajaribu pia kusaidia wale ma content creators wengine, wale wadogo wadogo wenye wanaanza anza kama mimi, tutasaidiana wote. So mi support nilikuwa nataka ni kwa kamera tu, hiyo ndo challenge niko nayo. Yeah.
Okay. So ulisema namba yako ni?
Namba yangu ni 07 69 65 15 62.
07?
07 69 65 15 62.
Okay.
Yeah.
So shout outs, salamu.
So ningependa kuwasalamia wazazi wangu kwanza pale nyumbani wako Kibomet, sister yangu Chepkemei, my friends kina Lamek, kina Limo, Baringo, nasalamia kina Janice, Popular, nasalamia Jose. Jose ako kinyozi, huwa ananinyoa. Ni mambo mbaya sana, international. Nasalamia Masi, nasalamia Cheli, ako shule, my cousin, nasalamia Beryl, nasalamia mafriends wangu wote, kuna Mevin, nasalamia mwalimu, my best friend, mwalimu wangu wa high school mwenye huwa naongea naye sana nikiwa hata nyumbani, anaitwa Madam Beatrice, na kuna pia Mr. Yego, nawasalamia wote.
Okay.
Yeah.
Wow, amazing. So, chitab Kalenjin kokere eng studio eng betutab rani ko kakimite ak Kim Mkale wa Trans Nzoia. Tafadhali muingie pale Facebook, search Kim Mkale wa Trans Nzoia, pale TikTok Kim Mkale wa Trans Nzoia, pale YouTube Kim Mkale wa Trans Nzoia, Instagram Kim Mkale wa Trans Nzoia. Please subscribe, follow, share, at least koityi biik chechang, ako notok that way kokakesupporten artist. Kora in any way that you feel like ichome content nebo Kim Mkale wa Trans Nzoia, imeche isupporten inendet in whatever way ne imeche isupporten, kelen kityongon thanks. Ongetestai kesupporten artist chechoket, influencers, tienik chok, comedians, ako notok the moment we support them, kotesetai akichek kocherwech content, ako tesetai ko entertainenech. Otherwise, ameche alechok kongoi mising akobo kasarta nekakokonech oker tetutietab Ne Netesetai Extra. Ameche amakwak weekend nekararan, kesho it's a Sunday, ongebwat kebe Tufanye one, two good things. Wenye watu wa Christians, mnaenda church, ameche amakwak kit age tugul nemie. Akora right after this, kebendi kenyoru tienik chekokitinye eng betutab amut. Otherwise, amakwak kit age tugul nemie. Bye.